Kwanza habari, hali yako ikoje?
Njema sana. Alhamdulillah, buheri wa afya. Yani nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote niko salama.
Kwa ujumla unawaambiaje Watanzania kupelekea katika mpambano huu wa kesho?
Mimi naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kusupport katika hii event ili kutokuwachosha sponsor wetu kuendelea kuupa heshima mchezo wa boxing, na pia kwa makampuni mengine kuweza kujitokeza katika udhamini, kuweza kujitokeza katika udhamini wa aina yoyote wa ngumi kwa promoter wa aina yoyote ile, kwa sababu hii ndio itafanya pia mchezo wetu wa boxing kufika mbali, kwa sababu changamoto ambazo tulikuwa zinatukabili wakati wa nyuma ni kwa mabondia kukosa nafasi za kuonyesha uwezo wao kwa sababu ya uhaba wa mapromota na uchache wa sponsor.
Maandalizi,
Maandalizi yangu mimi sio mabaya, nashukuru Mwenyezi Mungu. Juu ya kuwa nimepitia changamoto kadhaa na changamoto za nyingine zilitokea baada ya Mheshimiwa Rais kuaga dunia, lockdown ile iliyowekwa kwa muda mfupi ya kuipa heshima msiba wake ilipelekea pambano kusogezwa mbele, kitu ambacho kilinilazimu kufanya mazoezi tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nikawa nafanya mazoezi ndani ya mwezi wa Ramadhani huku nafunga, ilikuwa changamoto kwangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenivusha salama na hatimaye leo tumebakisha masaa machache kuelekea kesho. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari ya kitu kikubwa sana.
umemfuatilia mpinzani wako?
Niwe mwazi, sikumfuatilia sana kwa sababu sio mtu ambaye nilikuwa najiandaa naye. Bondia ambaye nilikuwa najiandaa naye amesema hataweza kucheza kwa sababu ameumia. Sijui ameumia kweli au alikuwa anahofia tu kupoteza game. Matokeo yake yeye akawa amekubali game. Kwa hiyo inawezekana amekubali game kwa sababu na yeye labda alikuwa na maandalizi ya fight yake ikawa imeahirishwa na yeye akaamua apigane au vipi sijui. Lakini yote kwa yote mimi nimejiandaa vizuri sana. Watu ambao wananitegemea sitoangusha. Hata mimi nina shauku ya kupigana kuliko wao walivyokuwa na shauku ya kuiona pambano lenyewe. Kwa hiyo mimi kesho Mungu akipenda nitafanya mazuri makubwa.
Na Mwakinyo, kwamba ukikufuatilia kirekodi unaonekana una uzoefu mkubwa sana kuliko hata yeye. Labda Watanzania watarajie raundi ya ngapi anaondoka Mayala?
Niwe mwazi, mimi nimejiandaa vizuri, lakini ngumi hazina uzoefu. Hakuna mtu ambaye anafika hatua anapigwa ngumi haumii. Haijai kutokea duniani. Sio Floyd Mayweather, sio Mike Tyson. Hakuna ngumi sio uma. Nachoamini ni kwamba nimejiandaa vizuri, na uzoefu mchache kwa sababu nimekutana na mabingwa pengine ambao wanatisha kuliko yeye, lakini pia na tahadhari na yeye kwa sababu ni mtu adui sio mfu. Lakini yote kwa yote nimejipanga vizuri. Naamini kesho kitaeleweka. Kuna mchezo wangu mtu akiruhusu ni ucheze hawezi kumaliza raundi. Kwa hiyo maarifa yake ndio atakavyoweza kumtoa katika mtego wangu. Lakini naamini kwa namna nilivyotengeneza mwili wangu, mazoezi yangu, akili yangu, mambo yatakuwa mazuri. Asante. Mimi nimejiandaa vizuri sana. Naomba watu tu kesho waje. Naweza nikasema, unajua ukiwa na furaha juu ya jambo unaweza ukasema maneno ukatengeneza au ukaharibu. Kwa hiyo furaha niliyokuwa nayo mimi ni kubwa sana siku ya leo, siwezi kuongea sana, lakini naomba tu watu wawepo. Lakini jambo jingine linalonipa nguvu zaidi ni kuwa tumekuwa na heavyweight naye tunacheza naye ulingo mmoja, jongo jongo. Binafsi siku moja nilikuwa natamani na sisi Tanzania tupate mwakilishi mzuri wa heavyweight. Kwa hiyo ina maana kama Mungu atampigia tochi ataweza kufanya vizuri usiku wa kesho, inaweza kufungua milango mingi ya safari yake ya ndondi.